Ya kujipenda tunapindua leo. Tulikuwa tumeambiwa ya kwamba hii uchaguzi ni mambo ya katiba. Tumesema ng'o. Tumesema hii uchaguzi ni mambo ya issues na mambo ya uchumi. And that is the end of the similarities between us and our competitors. Jameni, tumezunguka hii Kenya. Tumeongea na watu more than 100,000 in our economic forum trying to come up with yule mwingine. Ukiwauliza umaskini ni nini, wanachukua Google wanaanza kutafuta meaning ya umaskini, sababu hawajui hivyo. Pia ukiangalia hii timu yetu, we have an tyranny of brains. Ukipata mtu kama Musalia, the eloquence of Wetangula, the brilliance of William Samoei Ruto, the youthful energy of Ndindi Nyoro and Sakaja, can you compare that with Professor Atwoli and Professor Murathe from the other side? Na niseme jameni, tumepitia mengi. Nataka kumwambia leo rafiki yangu Uhuru Kenyatta, you took over 10 years ago from a gentleman called Mwai Kibaki, a guy who never tried to manage his own transition, a guy who grew the economy, mtu ambaye alijenga ile original bottom up. Mr. President, umefanya kila mtu akuwe maskini, kila mtu amesota sababu yako. Umetuonyesha kiburi. You are the biggest failure of a president. You are the most incompetent president Kenya has ever produced. Wakati wa Mwai Kibaki, Mwai Kibaki was not fearing people who are more intelligent than him. In fact, Kibaki used to like people with ideas. But Uhuru Kenyatta is the most petty individual I have ever seen in the continent of Africa. Tulikuwa hapa na mpango wetu. Wewe uko na miaka 60, ulichukua kutoka kwa Kibaki wa miaka 70 na kitu. Saa hii unataka kutupitisha kwa mzee wa miaka 80. Shame on you. Shame on you. Shame on you. Shame on. Mwisho. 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 My friend, Mr. President, we are going to shame you. Jameni, chukua popcorn. Sit back. Chukua whisky yako pamoja. Tuesday angalia. Utapata mfuriko wa kura milioni 12 ambao utapigia kura William Ruto. And we are not going to revenge. And we are not going to be as divisive, as petty, as useless as you are. We are going to force you to live in a prosperous country, united country, a country devoid of tribalism, and where every Kenya has a stake. Mungu awabariki na walinde. Asante sana.